Unayeandika, andika mngoje Bwana kwa uvumilivu. Mngoje Bwana kwa uvumilivu.
Uvumilivu.
Nilikuwa napewa ujumbe huu jana usiku nikiwa nimetulia nyumbani. Nikaambia kafundishe mngoje Bwana kwa uvumilivu. Ni kundi kubwa sana ambalo limerudi nyuma kwa kukosa uvumilivu. Kundi kubwa sana. Na Mungu akawa ananiambia wamerudi nyuma, lakini mimi sio mwongo, mimi ni Mungu.
Amen.
Wametoka kwenye maeneo yao ya kungoja, lakini mimi sio mwongo, mimi ni Mungu.
Amen.
Kwa akaniambia fundisha wanangu waningoje kwa uvumilivu. Jambo unalotakiwa kuelewa mwana wa Mungu, kwa nini umngoje Bwana kwa uvumilivu? Kwa sababu Bwana ni mwaminifu.
Amen.
Hiyo ndio sababu kubwa ya kwanza. Kwa nini umngoje Bwana kwa uvumilivu? Kwa sababu Bwana ni mwaminifu.
Amen.
Mungu ni Mungu asiyebadilishwa na majira. Mungu ni Mungu asiyebadilishwa na nyakati.
Amina.
Mungu ni Mungu ambaye akitaka kumbariki mtu haangalii sababu za watu waliomzunguka.
Amina.
Mungu ni Mungu akitaka kumuinua mtu haangalii mahali amezaliwa na shule aliyosoma.
Amen.
Kwa hiyo akaniambia waambie waningoje kwa uvumilivu.
Amen. Amen.
Akaniambia ni wengi wanaoningoja ila ni wachache wenye uvumilivu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akaniambia ni wengi wanaoningoja ila ni wachache wavumilivu. Wengine hata wako makanisani wanaingia wanakaa, lakini habari ya uvumilivu kwao ilishapigwa. Wanaingia tu ibadani kutimiza jukumu la kuwa lilikuwa kanisani, lakini ndani wamepigwa kwa habari ya uvumilivu. Kwa Mungu akaniambia kawaambie warudishe uvumilivu, kwa sababu siku zinavyoongezeka mimi nazidi kuwasogelea.
Amina.
Sio wale wasio wavumilivu, hasa hasa ni wale walio wavumilivu.
Amen. Amina. Wavumilivu. Amina.
Na kitu cha pekee ambacho unatakiwa kifahamu, kipindi ambacho Bwana anataka akufikie ndio kipindi ambacho shetani ataleta vurugu za kila namna, kwa sababu dalili ya baraka ni machafuko. Kipindi hicho utaona mambo hayaendi kwako, utaona kile unachokifanya hakiendi, utaona shetani anakusemesha ya kwamba pamoja na kuwa umeokoka unapoteza muda tu. Ukiona sauti nyingi za shetani, hicho ni kipindi ambacho Mungu amekaribia, kwa sababu shetani ni roho, anajua majira ya Mungu kuwainua watu wake.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nikaambiwa waambie waningoje kwa uvumilivu. Wengi wamekata tamaa. Hata ikiwa kuna jambo umeliomba kwa muda mrefu, basi na leo endelea kuomba. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma.
Amen.
Uliomba jana, Mungu amekaa kimya, omba na leo. Hata akikaa kimya, omba tena, ukiwa na uhakika ya kwamba ninapoomba ninamwita Mungu, kama hajaonekana leo basi nitamsikia tu na ataonekana.
Amen.
Uvumilivu. Na uvumilivu ndio umefanya watu wanatangatanga leo kwenye makanisa. Ngoja niwaambie kitu wanangu. Kitu kinachofanya Mungu ajibu sio kutangatanga makanisani.
Ndio. Kweli.
Kinachofanya Mungu ajibu ni utulivu wako wewe kiroho unapokuwa kanisani.
Amina, amina, amina. Amen.
Usiwe hapa leo, kesho uko pale, kesho uko pale, kesho uko pale.
Kweli.
Mungu sio kama wewe. Mawazo ya Mungu sio ya wanadamu.
Amen, amen.
Mungu akili zake hachunguziki.
Amina.
Kaa mahali pamoja. Niliona mtumishi mmoja, lakini nilipata funzo. Alimuomba Mungu, Mungu ninaomba unipe gari. Mungu ninaomba unipe gari. Sasa wakati malaika wamekuja wamesikiliza maombi, wakapanda juu mbinguni kumwambia Mungu yule mtu anaomba gari. Sasa malaika wale waliopeleka taarifa zake ndio wanaorudiji na majibu ya huyo mtu. Kwa hiyo wakati wamepokea sasa gari kutoka mbinguni, wanamletea. Wanafika mahali alipokuwa anaomba hawamuoni. Mungu anawaonyesha yuko kwa mganga wa kienyeji.
Amen.
Kwa malaika wakarudi na lile gari wapi? Mbinguni. Kwa sababu mbinguni kuna hazina zetu.
Amen.
So kipindi ambacho unachoka ndio kipindi ambacho Mungu amekaribia. Ndio maana nasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Lakini nasema yeye mwenyewe Mungu atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka.
Amina.
Kuokoka sio wokovu huu unaozani wewe. Kuokoka maana yake kama ulikuwa maskini umevumilia, umetulia katika Ukristo, Mungu anapobadilisha uchumi wako umeokoka.
Amen. Amen.
Kama ulikuwa mgonjwa, Mungu anapokupa uzima umeokoka. Kuokoka huku ambako kunazungumzwa hapa na Daudi ni kutoka kwenye mateso.
Amina.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Naposoma Biblia napata kitu kikubwa sana. Mimi nasoma Biblia sio kama gazeti. Huwa ninatafakari Mungu alivyowatendea waliopita, kwa sababu na mimi niko hai, atanitendea. Sasa nikaona, angalia habari ya Ibrahim. Mke wake alikata tamaa, lakini Ibrahim alimngoja Mungu kwa uvumilivu. Japokuwa alikuwa hana mtoto kwenye ndoa, lakini alijifunza kumngoja Mungu kwa uvumilivu, kwa sababu Mungu aliyeahidi sio mwongo. Na Mungu alipoona imani yake na uvumilivu wake akamtokea. Mungu atakapoona imani yako na uvumilivu wako atakutokea.
Amen.
Hata kama leo kanisani kuna watu wanashuhudia, angaliaga wengi ambao wanashuhudia wako wapi? Adui amewapiga tena. Kwa nini amewapiga? Kwa sababu Mungu alipowatendea walikosa uvumilivu.
Amina.
Yaani nikwambie hivi, Mungu akutendee asikutendee, unatakiwa kuwa mvumilivu.
Amina.
Kwa sababu hakuna majira ambayo Bwana hatatenda kwako. Kuna majira tu Bwana atasikia kilio na machozi yako.
Amen.
Kukosa uvumilivu kuna kutoa eneo lako ulimwengu wa roho. Kuwa mvumilivu kuna kufanya ubaki eneo lako ulimwengu wa roho.
Amen.
Andika, itakusaidia. Kukosa uvumilivu kuna kutoa eneo lako ulimwengu wa roho. Na kuwa mvumilivu kuna kufanya ubaki eneo lako ulimwengu wa roho. Na Mungu anapotaka kumbariki mtu, anataka amkute kwenye eneo lake. Ndio maana alipokuja kwenye bustani ya Eden, anamuuliza Adamu uko wapi?
Amina.
Sio kwamba alikuwa hajui Adamu mahali alipo, lakini kuna mahali ambapo Adamu alitakiwa apatikane. Adamu anasema nimejificha, anamuita kwenye eneo lake.
Amina.
Uvumilivu. Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani, mngoje Bwana kwa uvumilivu.
Mngoje Bwana kwa uvumilivu.
Mwambie mngoje Bwana kwa uvumilivu.
Mngoje Bwana kwa uvumilivu.
Hata kama kuna wengine wanafanikiwa, hutakiwi kupoteana eneo lako. Wewe unatakiwa mngoje Bwana kwa uvumilivu kabisa.
Amina.
Mungu akiuona uvumilivu anafanya makao hapo. Sema power.
Amen. Power.
Sema power.
Power.
Angalia Waebrania 6:13. Jesus. Sikia nguvu za Mungu mpaka sasa. Inawezekana kuna mtu ulikata tamaa, Mungu anataka kukurejesha.
Ibrania 6.
Waebrania 6 mstari ule wa 13.
Amina. Neno la Bwana linasema, kwa maana Mungu alimpa Ibrahimu
Neno la Bwana linasema, kwa maana Mungu alimpa Ibrahim.
ahadi.
Angalia kitu cha kwanza alimpa nini?
Ahadi.
Kitu cha kwanza alimpa nini?
Ahadi.
Ahadi. Sasa ahadi sio kitu kinachoonekana. Ni kitu ambacho Ibrahimu alijua yeye na Mungu. Hata wewe inawezekana kuna mahali Mungu amekupa ahadi. Hizo sio kitu kinachoonekana, lakini wewe na Mungu unajua ya kwamba Mungu ameniahidi. Angalia mstari unaofuata.
Nasema kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake.
Ehe. Kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa Mungu kwa nafsi yake. Ehe.
Mstari wa 14 akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza.
Ndiyo. Akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza.
Na hivyo kwa uvumilivu akaipata ile ahadi.
Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Ahadi.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unaona mstari wa 13, ahadi hiyo alikuwa tayari ameshaipata. Mungu alimwahidi. Lakini kuja kuonekana ulimwengu wa mwili ilihitajika uvumilivu.
Amen.
Biblia inasema kwa kuvumilia aliipata ile ahadi, maana ikathibitika katika mwili. Ahadi hiyo ndio Isaka mwenyewe anatokea.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
So nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu amekuahidi. Hata kama leo unapitia mateso, hata kama leo unapitia shida, hata kama leo unapitia dhiki, kama Mungu amekuahidi, kwa kuvumilia utaipata hiyo ahadi.
Amen. Ndio. Amen, amen.
Na mimi narudisha uvumilivu ndani yako. Mahali popote ambapo umekata tamaa, Mungu akupe uvumilivu.
Amen. Amina.
Ahadi yako itatimia na haiko mbali.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ibrahim wakati ameahidiwa na Mungu, kulikuwa na maneno mengi wanamsema ya kwamba ni mzee na mke wake amezeeka, hawana watoto, wapo tu, nani atarisi, itakuwaje?
Ndio. Kweli. Ndio.
Lakini Ibrahim kilichompa nguvu ya kuwa mvumilivu, alijua Mungu aliyeahidi sio mwongo. Kuna mazingira unayo, watu wanazungumza, kinachotakiwa kikupe nguvu, unatakiwa kujua Mungu aliyeahidi sio mwongo.
Amen. Amina, amina, amina.
Biblia Semaje? Mungu akiahidi anatimiza. Kinachofanya Mungu ashindwe kutimiza ni kukosa uvumilivu kwa wana wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndani yangu kuna vitu Mungu ameniahidi. Na ndio maana hata watu wakisema kwa habari ya utumishi, wakisema mimi naendeleaga mbele, huwezi kuta nimekata tamaa hata siku hii. Kwa nini? Kwa sababu najua aliyeahidi ni mwaminifu. Leo niko kwenye viwango vya kuombea pepo wanalipuka. Ahadi ya Mungu aliniambia utafufua waliokufa, utaenda mochwari, utaamsha watu, watu wenye kansa watakuwa wanaletwa kanisani, hospitali imeshindwa, wewe utafanya hicho kitu, watapokea uponyaji.
Amen. Ndio. Amina. Amina.
Sasa sio vitu vya leo, vitu vya kesho jifunze kuvingoja.
Amen. Ndio.
Usitake leo vitu vya kesho.
Amina.
Shughulika na vitu vya leo, alafu ukijua Mungu aliyeahidi vya kesho, nikifika kesho nitapata vitu vya kesho.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Aliyekuambia kupanga muda mrefu ni kufa bila kujenga ni nani? Nani alikwambia? Ha? Aliyekuambia kuna utakufa hapo ondoka ni nani? Ni Mungu, ni shetani? Anayekuambia kwamba wewe huwezi kufanikiwa, maisha yako ndio hivyo hivyo, huwezi kumiliki, huwezi kufanya chochote ni nani? Ni Mungu, ni shetani? Sasa usisikie ambayo shetani anayasema nje kupitia maneno ya watu. Sikia kile Mungu alichosema ndani kupitia ulimwengu wako wa roho.
Amina, amina, amina.
Kuna watu hapa mna ahadi za Mungu. Hata ndio maana nasema hakuna anayekujua, hakuna anayekufahamu. Kuna watu mnatembea na agano la Mungu kubwa ambalo kiasi kwamba likionekana hivi watu watatetemeka. Sasa kitakachofanya hilo agano litimie, uvumilivu.
Amen.
Haleluya. Kitakachofanya agano litimie ni uvumilivu. Mungu ni kweli. Mungu ni akiahidi anatenda, ni kweli. Mungu ni kweli. Na kama ulikuwa uelewi, nikwambie hichi kitu upate kuelewa. Mungu asingeruhusu wewe utoke tumboni kwa mama yako, uwepo tu hapa katika ulimwengu huu, alafu asiwe na jambo la kufanya juu yako.
Amen.
Labda wewe ndio utazuia Mungu asifanye kwa kukosa uvumilivu.
Amen.
Lakini utakapokuwa mvumilivu, majira yoyote na saa yoyote, agano la Mungu litatimia kwako.
Amen.
Kwa nini Mungu anatuahidi? Anataka tuwe na matumaini, tusikate tamaa, imani zetu ziimarike, tusiwe na imani zilizokufa.
Amina. Amina.
Ndio maana Mungu anatuahidi.
Amen.
Bwana apewe sifa. Muulize jirani yako, kuna vitu Mungu amekuahidi?
Amen. Kuna vitu Mungu amekuahidi.
Anasemaje?
Ndio. Ndio.
Mwambie kwa kuvumilia vitatimia.
Kwa kuvumilia vitatimia.
Mgeukie mwambie kwa kuvumilia vitatimia.
Kwa kuvumilia vitatimia.
Huyu anayekunyanyasa leo ana milioni 10.
Watakuwa
Yeye mwenyewe hajui kesho utakuwa na milioni ngapi.
kweli kabisa.
Yaani yeye hajui. Huyu anayekunyanyasa leo amejenga nyumba. Yeye mwenyewe hajui kesho wewe utakuwa na nyumba ngapi. Huyu anayekunyanyasa leo yuko kwenye ndoa. Yeye hajui kesho anaweza kutoka kwenye ndoa wewe ukawa kwenye ndoa. So kama hujui, usimjaji mtu. Usimjaji mtu. Kwa sababu mtu ni ahadi inayotembea. Mtu ni ahadi inayo.
Tembea.
Bwana akiitimiza hiyo ahadi utamheshimu. Kwani Yusufu walijuaje? Si walijua kama ndugu zake walimuona kama ni biashara, si ndio? Wakamuuza kwa Wamidiani. Wamidiani wakaona na wenyewe, mbona kama ni biashara, wakampeleka kwa Potifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Potifa mwenyewe mke wake akamtamani. Alipoona ni kijana mzuri, lakini nani huyo Potifa mwenyewe akaona hapana, huyu amefanya makosa, akapelekwa gerezani. Wale wafungwa wakamwona ni mfungwa mwenzao, lakini gerezani walikaa na waziri, hawakukaa na mfungwa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Pale pale mahali ambapo wanasema hapa hawezi kutoka, amehukumiwa na mfalme, ndipo mahali alipotokea na yeye kuwa mfalme.
Amina.
Mimi nakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen, amen, amen.
Mimi nakuombea hizo nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Endelea kuvumilia malangoni pa Bwana.
Amen.
Usitoke hapa, usitoke kanisani, usitoke kwenye neno la Mungu.
Amen.
Vumilia. Kuna kitu kitatimia. Haleluya. Okay. Tumalize na hiyo. Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Niwe mvumilivu. Niwe mvumilivu. Haleluya. Wangapi hapa wanamtumainia Bwana?
Amen.
Wangapi?
Amina.
Wangapi wanamsubiri Bwana katika mambo yote? Wangapi?
Amen.
Biblia inasemaje? Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima ambao hautatikisika.
Sayuni wakaa milele.
Tumainieni Bwana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kufeli shule hakumfanyi Mungu asikupeleke kwenye kusudi.
Ndio.
Kuna watu hawajasoma alafu wana mambo makubwa kwenye ulimwengu.
Amina, amina, amina.
Kwa nini? Kwa sababu walivumilia. Na wakati unavumilia, jifunze kuusemesha moyo wako.
Kweli.
Jifunze kuusemesha.
Moyo wangu.
Peleka sauti ndani. Wengi hawajitamki ndani. Peleka sauti, uambie moyo wako vumilia.
Amen.
Vumilia. Vumilia. Kuna kitu, na imani yako ikijengeka, kuna kitu imani itatoa nje na maisha yako yatabadilika.
Amina.
Hatujaokoka tu tuseme jina la Yesu. Tumeokoka ili tuishi pia baraka za mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema power.
Power.
Sema fire.
Fire.
Angalia Zaburi 91 mstari wa 14, niwe namaliza hapo. Zaburi 91 mstari wa 14.
Amina.
Aha.
Zaburi 91.
Mstari ule wa 14.
Amina. Neno la Bwana linasema, kwa kuwa amekaza kunipenda,
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, jambo la kwanza nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu.
Kunipenda.
Utaokolewa kutoka kwenye magonjwa, utapelekwa mahali pa uzima kwa uvumilivu.
Amen.
Utaokolewa kutoka mahali pa uhitaji, utapelekwa mahali pa kusaidia wengine kwa uvumilivu.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kwa kuwa umekaza kumpenda Bwana, hiyo neema na iwe juu yako.
Amen. Amen. Amen.
Na mimi ninaomba hii miezi 6 kabla mwaka haujaisha, jambo lolote ambalo tangu mwezi wa kwanza ulitaka Bwana akutendee, huu mwaka hautapita.
Amen.
Huu mwaka hautapita kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Na wamwagia hizo baraka, huu mwaka hautapita.
Amen. Amen. Amen.
Ninatamka kwenye madhabahu,